Welcome Bukiri, welcome Bukiri, welcome.
Okay, nikiongea nikiwa mmoja wa kutangazia haya ambapo yanafanyika Busia. Busia mnataka kuona saa hii Busia wa chama ya ODM wako na sherehe yao kubwa sana ya kukata keki hapo hapo nyuma awali. Nimetoka kwa sababu ya kelele ambapo niko hapa mbele ni kuwaeleza tu vile ambapo mambo inaendelea. Nitawaarifu hapo hapo baadaye, but mimi nikiripotiwa nikiwa Victoria Akwi.
Nini? Tulienda tukafanya huo kupigania nchi na tukafikisha tulikofikisha. Baba, hawa vijana wanataka kazi, hatuna ajira. Baba, chama hii yenye inatetea wanyonge, tunaomba utusaidie. Wazazi wetu hawana afya nzuri Baba, angalia kama unaweza kutusaidia na hapo kwa health. Baba, sisi kama vijana tuko campus na new funding model pia tumekuwa tukiangalia. Ukiangalia mambo hayo Baba, na sisi tukiwa nyuma yako tunasema Baba, sisi kama vijana tutakufuata na tutakuandama.
Vijana, mimi vile chairman yetu Gladys Wanga amesema niseme kwa machache, nitasema kwa machache sababu Kiswahili si mdomo changu. Lakini nimefurahi kufika hapa kwa vile nimeona chama iko imara, na mimi ndio nahakikisha kule bungeni ya kuwa chama inakuwa imara. Na nimefurahi sana, ODM is inclusive. Unaona chairman yetu ni mama. Minority whip, sijui saa hizi bado tuko minority majority, pia ni nani? Ni mama. Kwa hivyo ODM is inclusive and it is the largest party. Watu wakitembea tembea hapa na vyama muwaone tu, lakini sisi tubaki imara. Kwa nini? ODM. Asanteni sana.
Hapa kama wale ambao tumealikwa na chama kikuu katika nchi hii. Kama sio baba, sijui ningekuwa wapi. Mambo mengine ambayo ningetaka kusema, kuna vyama mbalimbali katika Kenya hii vimeendelea kuundana na kuitana, lakini ikiwa baba aliniita katika Piny Luo Festival, semeni he, baba noluonga Piny Luo Festival. Baba ameniita kwa hii makumbusho ya miaka 20, na kuna wengine wameanza kutembea, wakitembea huku wanaona Wajackoyah kama mkora. Wengine wameanza kuniona kama Wajackoyah as a man who has no parties. Let me tell you as a friend of Azimio, let me tell you as a friend of Baba, kwamba mimi na Roots Party tutaalika Baba, nitaalika Otuoma, nitaalika gavana wa Kakamega, nitaalika James Aggrey Orengo, nitaalika Mheshimiwa Anyang' Nyong'o. Hawa magavana ndio wale ambao wameniita sehemu zao na lazima naenda kuwatambua. Ikiwa wewe ni gavana hapa na hujaniita, hiyo nitangojea uniite kwanza ndio nikuje kwako. Na leo nimeambia Gavana Gladys Wanga Nyang'awa Nyaming'awa kwamba siku ile utanialika na mimi pia nitakualika. Kwa hayo machache nasema asante sana, asanteni sana watu wa.
Nina imani yale yatakayoendelea katika hii chama, kuna wengi wengine watasimama katika majukwaa kama haya waweze kuzungumza maadili ya ODM. We are a social democracy. SG amezungumza hapa akasema ya kwa ufupi, chama ya ODM ni chama ya kuweza kutetea wanyonge. Kwa lugha ya Kiingereza, we are a social democracy, demokrasia ya kuangalia watu. Wale wengine, kwa sababu kama kuna mtu ambaye tunaweza kutumia ule mfano Wa asante ya punda ni mateke ni Raila Amolo Odinga.
Bungoma oye! Wapi ndugu zetu wa Kakamega? Kakamega oye! Halafu wenyeji wetu wenyewe Busia, mko wapi tafadhali? Busia tuone. Asante sana baba. Hiki kinakuonyesha wazi kwamba katika mkoa wa Magharibi chama kinachoungwa mkono zaidi ni chama cha ODM. Nataka niseme
Sana. Na baba, nataka kuhakikishia kwamba watu wa Budalangi sisi ni quarter pin. Quarter pin inawekwagwa kwa baiskeli, na ikiwekwa kwa baiskeli inawekwa na nyundo, na ukitaka kuitoa utaitoa na nyundo. Sisi tu ODM hatutasema right utaenda right, tukisema left utaenda left.
Candidate, mbarikiwe nyote.
Salamu alaikum. Salamu alaikum watu wa Busia, watu wa Western, Wakenya wote. Mimi nimetoka mahali inaitwa Mandera ambaye ni beacon number one mahali Kenya inaanzia, na nawaambia ya kwamba Mandera wako ODM, wako ODM tangu zamani, wakati tulianzia hii mambo ya ODM. ODM ilianza 2005 wakati wa referendum, kulikuwa na Banana na kulikuwa na ODM, na mimi nilikuwa team leader wa ODM that time. Sikuwa member of parliament, lakini nilikuwa team leader ambaye nilitumwa huko ili tuhakikishe ya kwamba tushinde ile referendum. Kwa hivyo asante sana.
Haya, haya. Haya, haya, ODM tuko tayari. ODM Kakamega, ODM Vihiga, ODM Bungoma, ODM na Busia ODM. Mimi nina machache sana sana. Leo hii ni siku muhimu ambao tunasherehekea chama chetu cha ODM. Nina watu wengi sana kutoka Siaya. Nina speaker wa county. M is a strong party. We want the party ODM to continue to be a strong party. Na party chetu is a big party because of Raila Amolo Odinga. Yaani Raila ni kiongozi ambayo ana msimamo. We have a leader who has a
Hatungekuwa pamoja hivyo kwa miaka 20 kama hatuna msingi wa kutosha. So mimi nataka kukueleza kwamba sisi ambaye tumetembea hii safari na wewe, kwamba hii ma consultations ambayo unafanya na ambayo pia hapa unaendelea kufanya, tuweke Kenya mbele. Tukiweka Kenya mbele ndio tutaweza kutatua shida zetu. So mimi naweza kusema kama gavana wa hapa Busia na mfuasi wa ODM, tutasaidiana na wewe vile utatuelekeza. Na nataka kusema kuimarisha chama vile ndugu yangu Barasa amesema, tumeshafanya ile mambo ya ile imekuwa kule kwa polling station. Hapa Busia sasa tuko na wafuasi wa polling station agents karibu 24,000 ambao wako. Sasa ile kitu sisi tunataka ni kuhakikisha sasa hii uchaguzi ya ward, sub counties tukienda mbele iwe kitu tena ya kutuleta pamoja, so that chama imarike na tufanye kazi yako kuwa rahisi, so that tukizungumza na wengine tuzungumze from a point of strength. Hiyo ndio mimi naweza kusema. Watu wa Busia mpo? Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanasema tuende hiyo njia? Asanteni sana.